Kila mwanamke wasiwasi wake ni huo. Je, mume wangu ni wa kwangu mwenyewe au boda boda hii ina mishikaki? Ndio maana niliwaambia ukitaka mke wako awe na amani, unanisikia marafiki? Ukitaka mke wako awe na amani, siku nyingine mwachiage simu yake yako, umwambie leo na mambo mengi kichwani humu, mbaki na simu, soma message, pokea, ajibu, ashinde nayo kutoka asubuhi mpaka jioni, uchukue usiku. We atakusamehe na dhambi zako zote zote na za zamani, anakusamehe. Kwa sababu gani? Anajiuliza, kama kungekuwa na mwizi ningemuona. Nimepekua message zote, nimejibu, nimepokea simu, hakuna mwizi. Atakuamini 100%. Wanaume, unaweza kumwachia simu, unaweza. Siku zote mimi nikiwa nyumbani, kuna watu wakipiga simu, mke wangu huwa anapokea, kwa sababu nimwambia huu unapokea, tusiwakatishe watu tamaa. Pokea, fanya chote. Kwa akipiga, halo, halo, mwenye simu huyo kwa wapi? Yuko mimi ndio mama Mgogo. Nilitaka niongee na mchungaji, kuna mkutano nani? Hey, simu yako. Hasa ile inampa confidence kwamba mchungaji ameokoka tikitiki. Amen. Ndio. Nimeuliza wanaume, mnaweza kuwapa wakashinda nazo? Anayesema naweza punga mkono. Wamekataa. Wamekataa sasa. Wanasema hamuwezi. Ndio maana niliwapa mbinu moja wa mama, wa mama oye. Niliwaambia wa mama siku moja, ukitaka upike na mume wako pale nyumbani, mbinu ni moja tu. We nenda tu kwenye menu switch, fyatua umeme. Useme kumetokea shida short, alafu sasa ni giza, simu yangu nayo imeisha nani charge, naomba ya kwako nikamulikie kule jikoni nipike. We hey, hey. Atakwambia usijali, nitakumulikia, nitakumulikia. Mutapika wote mboga, mtasonga ugali, mtabeba wote vyakula kuleta sebuleni. Alafu chakula kikiwa tayari, karudishie kwenye switch pa. Wanazilinda simu hawa wanaume. Kuna shida gani kwenye simu humo? Kuna shida gani? Ugaidi gani mnaopanga? Kwa hiyo wasiwasi wa mwanamke ni jambo moja. Wa kwanza, je, huyu ni wa kwangu mwenyewe? Ndio maana nilikwambia message ikiingia kwenye simu yako baba, usifikiri imeingia kwenye simu yako tu, imeingia na kwenye moyo wako. Yaani ikiingia kwako chuchu, mama na yeye kule chuchu, angetamani aione ile message ya nani. Anaweza kauliza kama vile hajamind. Tasikia ni nani? Ni nani? Sasa ukitaka kujua yuko serious, useme mind your business. Eh? Ndio utakapojua lile swali lilikuwa la upole, lakini lilitoka kwenye moyo ulioharibika. Lakini ukimwambia Voda walikuwa na nani, kifurushi kimeisha. Voda. Sasa hey, Voda nao. Yaani amefurahi. Kwa sababu gani? Wamama wana hofu ya kuibiwa. Lakini ya pili, Nilikwambia wasiwasi wa mwanamke, wanawake wote wote, nikisema wote wakiwemo na hawa, wanaamini mwanaume ndiye atakayetangulia kufa. Wamama wote hawa, wamama mliolewa, punga mkono, semeni ukweli. Hivi kuna wazo linakujiaga kwamba unaweza ukatangulia kufa wewe? Wazo hilo halipo. Wanajua tu wakutangulia kufa mume wangu. Ndio maana wa baba mtakubaliana na mimi kwamba mazungumzo ya wamama, mkikaa peke yenu kwenye faraga, peke yenu, faraga ya familia, mnazungumza na mkeo, mazungumzo yake yote yanahusu nini? Kufa kwako. Mazungumzo yote ni kuhusu kufa kwako. Utasikia kwa mfano, nazungumza tu, sio kwamba nani, nazungumza kwa kuwa yapo. Sasa kwa mfano ikitokea ukafa, kwa mfano natoa tu mfano, kwa mfano ukifa, hizi mali hapa, unajua hatujaandika vizuri, hatujaandikisha nyumba hizi vizuri, hatujaandikisha hivi. Kwa mfano ukifa, hivi hizi mali kweli hawatanyang'anya kweli? Maana yule shemeji simuelewi, yule baba mkwe kichwa chake kibovu, sijui wadogo zako wale, hivi wataniachia magari kweli? Wataniachia hii nyumba kweli? Inabidi tuandike vizuri, yani ikitokea kwa mfano. Sasa na wewe sema mwanaume, useme kwa mfano, kwa mfano na wewe ukifa, kwa mfano, uone wanavyobadilika sura. Umwambie mwanamke kwa mfano ukifa. Hiyo kesi kwa mchungaji, kesi kwa ukoo, ananichulia, ananichulia nife. Ala, wao ndio waseme. Kwa sababu gani? Wataalamu wa muziki wanasema aliyekutangulia studio ndio mwenye wimbo. Kwa wao wakisema haina shida. Kama unafikiri nasema uongo, mwanaume ukifika nyumbani kamwambie mke wako, kwa mfano ukifa, tunajua kifo kipo. Sasa kwa mfano ukifa, kuna binti yeyote unayemuona pale kanisani kwamba kwa mfano ukifa, ili mimi nije nimuoe alee watoto wako, unayemuona kwa mfano, yani ambaye ana, unaona mwingine nilipotaja mfano amenyenyuka anatoka nje kabisa. Kwa mfano tu, yani kwa kutoa mfano. Msiende kusema wanaume, hiyo mifano waachie wao, watutolee sisi, kwa sababu wao wanaamini sisi ni watu wa kufa kufa. Ndio maana nyie mnaolala na wadogo zenu, naongea na watu wazima wananielewa, unaolala na wadogo zenu, ukikoroma usiku wanafanyaje? Akiona utasikia he he we he he, lala vizuri. Yaani anahisi unakata roho, anahisi unaondoka, unakufa. Ndio maana wakati mwingine tunaombea mwe mnatangulia kulala nyie, kwa sababu nikija kukoroma baadaye na wewe umeshalala. Lakini babu kitangulia, umemwacha mama kule, anapakwa nini, anafunga madirisha, si unajua kuna nyumba zingine baba anakuwa wa kwanza kulala. Yaani akichoka tu sha, hajafunga milango, hajafunga mageti, hajafunga nini, amemwachia mke wake. Alafu tunasema wanaume wanyoshe mikono na yeye ananyosha. Ha? Mwanaume unakuwa wa kwanza. Yaani hujafunga milango, hujafunga mageti, hujafunga, unaenda kulala. Umefika kwenye mlango wa chumba, msisahau mageti. Alafu wewe unaenda kulala. Ndio wale nilikosana na wanaume siku moja, tulikuwa na semina ya wanaume. Kaambia mwanaume ni aibu kwa wale ambao mna usafiri, eti wewe ndio unatangulia kufika kwenye gari.
Umekaa unapiga honi pi pi he. Mwanaume uliwahi kwenye gari, unamwacha mke wako chumbani anahangaika peke yake, wewe pi nakuja, pi hey, nakuja, pi tangulia. Kwa nini unamtafuta shetani ambaye hayupo? Kwani unaenda kumtafuta shetani kuzimu wakati alikuwa hana nauli? Unaenda kumchukua wewe kwa lift yako. Kwani unamtafuta shetani ambaye hakuwa na mpango? Wanaume, mwanaume uwage wa mwisho ndio ufungage mlango wako. Kamama na kipochi chake kana kusubiria pale kwenye gari. Sukuma. Ukimwacha mama nyumbani unampa mateso. Viumbe hawa hawaaminiki. Ukimwacha peke yake atakukwaza. Alivaa gauni kila kitu, unategemea anatoka nje, anaenda tena kwenye kioo, anaivua tena, anatafuta nyingine, anagundua hii nzuri hajanyosha, ngoja ninyoshe mara moja. Wewe kule pi nakuja. Hawa viumbe wanahitaji msaada, wanahitaji msaada. Yaani wakati mwingine huu unamsaidia kimaarifa. Biblia inasema tuishi nao kwani kwa akili, sio kwa ubabe wa mihoni. Kwa akili. Unaona tu huyu atanichelewesha. Unasema leo utoke na kagauni haka. Ukivaa haka kana kutoa chicha. Kwa sababu wao wanataka sifa. Kweli? Haka kanjugu haka kana kutoa chicha. Anavaa kama unasema ewala. Hapo sasa geuka safi. Unamwambia alafu ili gauni linaendana na sendo hizi. Kweli? Weka. Unaona? Mule mule. Alafu mkoba huu sasa. Weka tuone hapo. Unaona? Safi. Tuondoke. Unamsukuma. Wewe ndio unafunga mlango, unafunga mlango. Anafikiria kwamba ile nguo kweli inampendeza. Kumbe wewe unamuaisha ibada. Unamuaisha ibada. Vinginevyo atakuchelewesha. Sukuma aende nje, funga mlango, fungulia mlango wa gari, funga, washa. Mnaenda na Roho Mtakatifu akiwa anatiririka ndani yake. Kwa sababu umemsifia, umesema kila kitu, unakuta yupo tu kwenye kioo cha gari. Wewe unaendelea huko na magia yako, yeye yuko tu. Umemwekea na kanyimbo hapo kana mbembeleza Yesu ni Anafika kwa ibada itakuwa njema, atafanya vizuri, utarudi naye vizuri. Ukitaka kumkwaza, piga hiyo mihoni yako. Umwache peke yake anapambana na magauni, anapambana na viatu, achague mikufu, achague vitu gani. Wewe upo kwenye gari, nakuja. Kwanza magauni yamemchanganya, viatu vimemchanganya, mahoni yanaongezea. Nenda. Mwisho nakuwa mpole. Unamsubiri tu. Anaingia anasema ungetangulia. Unasema ungetangulia. Unaendesha gari amenuna.